Ndoa ni the same. Wote ambao wanaasi ndoa pasipo sababu halali na wajaambiwa na mzee henda, ndio wanasumbua watu saa hii. Bado hiyo tatizo inawasumbua, ilijiandika mahali. Atakuja patana jamaa mwingine wakakae kidogo, usikie kwamba jiambia au sitakangi ujinga. Hata uliza mwenye nilikuwa naye kwanza, sitakangi ujinga mimi. Hata utamuuliza akiwa wapi na hamjui. Haleluya. Unajua kuna vitu zingine zenye nafaa tuelewe tunapoishi. Si kusimama ni ubiri, lakini kuna vitu ambavyo ninatamani uvielewe. Ilikuwa nisimame nifunge ibada, lakini kuna vitu ambavyo unafaa uelewe. Mtu wa Mungu, nitafutie kitabu cha Proverbs. Samahani, sitakula nafasi yenu, hata ni vizuri tuweze kuelewa mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tafutie kitabu cha Proverbs chapter 6, sura ya 6 kuanzia mstari wa 16 hadi 19.
Zaburi, Methali 6
Mithali 6 kuanzia 16 hadi 19.
16 hadi 19.
Anasemaje Roho?
Inasema, kuna vitu sita anavyochukia Bwana.
Anasemaje? Kama kuna vitu Mungu, ajabu ni moja, watu hupendeza zile vitu Mungu huchukia. Hii chenye Mungu hataki ndicho wao wanatamani.
Naam.
Ngoja, kuna vitu sita ambavyo Mungu anavichukia cha ukweli. Na hata Mungu anasema hata sisi saba ninachukizwa nazo. Nipe habari.
Naam.
Na hata viko saba vile vitu ambavyo vinaudhi Mungu.
Viko saba vinavyochukiza kwake: macho ya kiburi,
Mtu ambaye ako na kiburi.
ulimi wa uongo.
Ngoja nipeleke na utaratibu. Ukipata mtu wa kiburi anajipendeza na hiyo kiburi, lakini Mungu anachukizwa hilo jambo. Wamejaa ndani ya nyumba ya Bwana watu waliojaa kiburi. Unapata kwamba huyu mtu tusenti kidogo tu ako nato, anaona kila mtu ni bure. Haleluya.
Amen.
Ati kwa sababu uliingia kwa sisa yangu hapa, mfano na yeye. Wacha tukaange tu hivyo. Yaani uliingia kwa nyumba sisa yangu ukapata ako na kamatress. Na ako kamatress si kwamba ati ni mpya, alinunua mahali zinakuanga zimewekwa, zile zimefanywa auction. Akanunua kamoja, hana kiti nyumbani. Akifika hata kwa mgeni wake unasikia kaa hapo tu. Nikaa hapa mtasema naloga tena. Nikaa hapa mnanitaka wacha. Haleluya. Mattress iko chini. Sisangu aniambia kaa kwa hiyo mattress. Alafu natoka hapo. Alikuwa ametembelewa na mke wa Shadrach. Mke wa Shadrach anatoka hapo. My God. Haya ndio maisha watu wanaishi Nairobi. Yaani badala uchukue nafasi ukumbuke sister yako, Mungu amuinue amfikishe mahali. Wewe ndio unaenda ukimsema. Unafika kwa yule sister mwenye amekaa hapa, namwambia nilienda kwa Winnie. Hey, huyo mwanamke na anaishi Nairobi. Hey. Hey. Sasa afadhali utafute na wanaita masponsa. Utafute ka sponsor akununulia hata kama ni kiti. Sponsor sio shida, atakudhuru. Ndio Mungu akupatie mtu wako, si sponsor. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasemaje?
Anasema
Aha.
ulimi wa uongo.
Ulimi ambao kila wakati ukikaa mahali unapiga hesabu ya kudanganya. Haleluya.
Amina.
Hakuna vitu Mungu huchukia, mtu aliye na kiburi na mtu ambaye ni mchoraji. Unapiga hesabu ya kudanganya watu kuhusu God, kuhusu mtumishi, kuhusu Eunice, kuhusu mtu mwingine yote.
Kusudi aonekane hafai na stahili, alafu unashika maneno na una ukweli. Haleluya. Anasemaje?
Na mikono imwangayo damu isiyo na hatia.
Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Nipe habari. Unajua kuna watu ambao hapa wanakuwa na visu, spiritual knives. Habebi na chondo, habebi na ufuko, si ile ya butchery, ako na spiritual knives. Akikutana nawe atakukatakata kumalize. Utabaki ukisema kwamba hiyo kanisa ni ovyo, sitaki kanisa.
18.
Utasema hivi ya kwamba huko kwenye mnaendanga kupokea nini? Ile kazi mchungaji amefanya hapa akifungua watu, kusema kwamba "Ah, pastor gani, pastor gani, hawakusikia, hawakusikia wapi? Wewe ni pastor. Haleluya.
Haleluya.
Anataka nikwambie ukweli. Anasemaje?
Anasema moyo uwazao mawazo mabaya.
Nipe habari. Moyo ambao mawazo yake kila wakati ni mawazo mabaya. Mungu anachukizwa na moyo ambao ukikaa hivi unapania nitaenda wapi nikaharibu nani. Yaani una time ya kukaa ufikirie vitu vyako, lakini uko na wakati ya kuweka vikao ukaharibu maisha ya watu wengine. Haleluya.
Haleluya.
Anasemaje?
Anasema miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu.
Nipe habari. Yaani mtu ambaye miguu yake akiamkia kiti kwake, napiga hesabu nielekee kwa Chairlady, hapo ndipo nakunywa maji pa kwa Chairlady, anakaa, "Hey, mama Loko, habari, unaendeleaje? Ni mzuri."